Dr. John Pombe Joseph Magufuli anatarajia kumpokea Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi, Rais wa Jamhuri ya Msumbiji, hapa Chato Geita kesho Jumatatu tarehe 11 Januari mwaka wa 2021. Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi, Rais wa Jamhuri ya Msumbiji, anatarajiwa kuanza ziara ya kikazi ya siku mbili, yaani kesho Jumatatu tarehe 11 na Jumanne tarehe 12 Januari mwaka 2021. Ndugu waandishi wa habari, ziara hii ya Rais Filipe Jacinto Nyusi ni ziara ya kindugu ambayo ilipangwa kufanyika muda mrefu mwaka jana, lakini haikuweza kufanyika mapema mwaka jana kama tulivyokuwa tumepanga, ilivyokuwa imepangwa kutokana na sababu mbalimbali, hususan uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliofanyika Oktoba tarehe 28 mwaka 2020. Kwa hiyo sasa ndio umekuwa wakati mwafaka wa ziara hiyo ambayo ilipangwa toka mwaka jana kabla ya Oktoba ifanyike sasa. Na kwa sababu ziara hiyo inafanyika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa huko Chato, basi amemkaribisha afike Chato kwa ziara hiyo. Aidha, ziara ya Mheshimiwa Nyusi ni kwa ajili ya kuendeleza na kuimarisha mahusiano ya nchi zetu mbili katika maeneo anuai yakiwemo yale ya kidiplomasia, kiuchumi, kisiasa na kijamii kama yalivyoasisiwa na vyama vya ukombozi vya nchi yetu, yaani chama cha TANU na chama cha Afro Shirazi na baadaye chama cha Mapinduzi kwa upande wa Tanzania na chama cha Frelimo ambacho kilianzishwa jijini Dar es Salaam mwaka 1962 kwa upande wa Msumbiji. Mtakumbuka mahusiano haya yaliyotukuka kati ya watu wa Msumbiji na watu wa Tanzania yaliasisiwa na viongozi waanzilishi wa nchi zetu huru na chama cha ukombozi cha Frelimo, yaani hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa upande wa Tanzania na hayati Dr. Eduardo Chivambo Mondlane aliyekuwa mwasisi na mwanzilishi wa Frelimo kwa upande wa Msumbiji. Uhusiano huo pia umeendelea baada ya Msumbiji kupata uhuru wake kupitia mapambano ya silaha dhidi ya Wareno mwaka 1975, ambapo kama nyote mnavyofahamu, kuanzia rais wa kwanza kuanzia kiongozi wa muda ule wa mwaka 75 wa kipindi cha mpito na baadaye rais wa kwanza wa Msumbiji huru, yani hayati Samora Moises Machel na wengine wote waliomfuata hadi leo hii Rais Filipe Jacinto Nyusi na marais wa Tanzania baada ya hayati Mwalimu Nyerere baba wa taifa hadi leo, wote wameendelea kuimarisha mahusiano hayo na undugu wa Watanzania na watu wa Msumbiji ambao kwa hakika ni ndugu wa damu, na ndugu wa damu kwa maana mbili. Kwanza, wa Makonde wa Tanzania na Makonde wa Msumbiji ni hao hao, Wamakua wa Tanzania na Wamakua wa Msumbiji ni hao hao. Na ndio maana kama mnavyokumbuka, wakati wa maziko ya rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, balozi wa Msumbiji hapa nchini Tanzania, ndugu yetu Monica alileta salamu maalum kutoka kwa Rais Nyusi, lakini pia kutoka kwa Rais mstaafu Chissano, sababu Wamakua wale wale tuliowakuta pale Lupaso ndio Wamakua hao hao wako ng'ambo ya pili kule Msumbiji. Lakini ndugu wetu wa damu wa pili ni wa mapambano ya silaha dhidi ya utawala wa koloni wa Ureno. Hawa wote tuliowataja akina Samora Moises Machel walikuwa Bagamoyo mwaka 63, baadaye wakahamia Kongwa na wengine Nachingwea, Na wote tumeshirikiana kupambana na Wareno na tukamwaga damu pamoja. Kwa ndio maana nasema undugu kati ya Watanzania na watu wa Msumbiji hakika ni undugu wa damu, kwa maana zote hizo mbili. Kwa ndugu waandishi wa habari, mahusiano ya Tanzania na Msumbiji ambayo ni ya kindugu na ya kihistoria na kidiplomasia kati ya nchi zetu hizi mbili yameendelea kuimarika. Uhusiano wa kiuchumi nao umeendelea kuimarika. Tanzania inafanya biashara na Msumbiji kupitia mazao ya chakula na biashara pamoja na bidhaa za viwandani. Na ndio maana pia kati ya Tanzania na Msumbiji kuvuka mto Ruvuma tuna daraja la Umoja. Sasa kwa mujibu wa takwimu kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA zinaonyesha kuwa jumla ya mauzo ya nje, yani export, kati ya nchi hizi mbili zilifikia shilingi za Kitanzania bilioni 76.4 mwaka 2018 na shilingi za Kitanzania bilioni 93.5 kwa mwaka 2019. Kuhusu uwekezaji, hadi sasa makampuni makubwa ya Kitanzania yaliyowekeza mitaji mikubwa nchini Msumbiji ni pamoja na Bakhresa, yani kampuni ya Azam, Mohammed Enterprises, Quality Foam, yani Magodoro Dodoma na kadhalika. Vile vile kuna Watanzania wanaomiliki kampuni za usafirishaji wa abiria na mizigo pamoja na biashara za kati na ndogo ndogo nchini Msumbiji. Ndugu waandishi wa habari, licha ya changamoto ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu, yani COVID-19, nchi zetu yani Tanzania na Msumbiji zimeendelea na kuwezesha na kusimamia biashara miongoni mwa nchi zetu hizi. Kwa hiyo wakati wa ziara hii viongozi wetu watabadilishana mawazo ya namna ya kuendeleza na kuwezesha ufanyaji wa biashara, lakini pia kuongeza uwekezaji wa Watanzania ndani ya Msumbiji na watu wa Msumbiji ndani ya Tanzania. Kwa hiyo ndio ziara ya kikazi ya siku mbili atakayofanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Msumbiji, Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi. Na washukuru sana kwa kuja ili kuweza kuwafahamisha Watanzania wote juu ya ugeni huo wa ndugu wa damu wa Tanzania ambaye atatutembelea kuanzia kesho na Jumanne. Na washukuruni sana.